Alaye. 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 Ndugu yangu, nakushukuru sana. Yule kijana anachokitafuta hawezi kukipata. Ndugu yangu, kwa kitu ulichokifanya, yani nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Yule kijana kwa kitu anachokitafuta hawezi kukipata tena.
Kwani kiongozi, kwa hiyo kijana ana shida gani?
Yule kijana ameenda posta. Si wananunua zile shilingi 20. Sasa na mimi kazi zangu si unazijua. Kaja kajipendekeza niwekee miaka mingi, na ndio inaniwezesha mpaka hapa.
Sasa Kichingololo, kazi nilofanya mimi kubwa. Na yule bwana akaamini nilichokifanya. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo ili mambo yasiwe mengi kati yangu mimi na wewe. Na mimi nipate posho. Nipate salio. Ikishindikana hapa, unataka shilingi ngapi? Tutaongea.
Nashukuru, tutafanya jambo hili.
Mguba mgube mguu wake mganga. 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 Mguba mgube mguu wake mganga.
Sijafa! Sijafa! Mimi nipo, sijafa! Sijafa, mimi nipo! Sijafa mimi! Mimi nipo, sijafa! Sijafa, mimi nipo! Mimi nipo, sijafa!
Kichingololo, Kichingololo, usikiapo hii ni sauti ya mwisho. Ushaambiwa hayo mambo unayofanya uyaache. Achana na hizo habari, mrudie Mungu wako, mrudie Mungu wako. Endapo kama ukirudia kitachokukuta utajua mwenyewe, utaenda kuzimu, utaenda kuzimu. Achana na hizo habari, mrudie Mungu wako. Nadhani umenisikia.
We nani?
Haina haja ya kunijua mimi nani. Mrudie Mungu wako.
Jitokeze basi.
Sionekani kwa kawaida na sionekani kwa haraka haraka kama unavyotaka wewe. Nimeshakwambia kwamba mrudie Mungu wako. Hayo mambo unayofanya ishafika mwisho.
Kwaheri, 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 kwaheri. Ee Mungu wangu, nisamehe, rejesha jina langu lingine. Nitawasaidiaje ambao nimeshakwisha kuwapeleka? Nipe nyenzo Mungu wangu, nipe nyenzo.
Kichingololo, usikiapo hii ni sauti ya mwisho. Hayo mambo uyaache, achana na hizo habari.
Hizi sauti zinazonitokea zinamaanisha nini? Mara nikienda hivi mimi, nikirudi hivi mimi. Ningelijua hiki kitu nisingekifanya, lakini ngoja nikamwangalie ustazi, sijui nitamkuta, maana nina miaka mingi sana sana sana, tangia mwaka 2014 yule ndo alikuwepo pale, sikumbuki. Ngoja niende tu nikamuone, lakini atanipa ushauri wa hili jambo, maana yule ni mcha Mungu. Haya matendo ninayoyafanya huenda ndo yanayosababisha hizi sauti zinanitokea. Ngoja niende.
Karibu bwana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Samahani shehe. Asalamu alaykum. Mwangaluka baba.
Vipi bwana?
Samahani. Vipi ndugu yangu?
Bwana safi, vipi hali?
Safi.
Vipi? Mbona kama vile umechanganyikiwa, upo sawa? Tatizo nini ndugu yangu?
Ni kweli ndugu yangu, siko vizuri.
Nini kinachokusibu ndugu yangu?
Hapa nina jambo gumu ambalo limenilemea, lakini kuna ndugu yangu namtafuta. Nina miaka naye mingi sana. Na huyo ndugu yangu nikimuona ndio anaweza kunipa ushauri.
Una muda gani hujaonana naye huyo mtu?
Ndugu yangu, nina miaka mingi, hata kuikumbuka siikumbuki. Nina miaka mingi. Hata namba zake za simu sina.
Hauna?
Yaani ndio kinachonichanganya sana. Unaona? Sasa hapa nashindwa kuelewa nitampataje.
Lakini labda nikuulize kitu ndugu yangu.
Ndio.
Vipi jina lake unaweza kulikumbuka huyo mtu?
Ya. Ninayo kichwani.
Anaitwa nani?
Anaitwa Ustazi sijui alikuwa anaitwa nani yule Ustazi Kikupula.
Hapana bwana, sivyo. Yule bwana umekosea jina lake. Huyo na anaitwa Makupula, Ustazi Makupula.
Ustazi Makupula.
Naam.
Ndio yeye.
Ndio yeye kabisa. Lakini
unaweza kuwa unamfahamu?
Nikivuta picha kama hivi na kukumbuka vile.
Mimi?
Hivi wewe sio yule akiitwa mtu ambaye Kichi Ngororo?
Ndio mimi ndugu yangu. Ndio mimi. Kulikoni?
Bwana mimi bwana ni Makupula rafiki yangu. Za miaka mingi bwana.
Safi vipi?
Upo? Bwana, tupo bwana.
Upo?
Tupo bwana ndugu yangu.
Upo ndugu yangu?
Tupo kabisa.
Hapa hapa.
Bwana. Bwana wewe acha tu. Unajua? Yani ni kama Mwenyezi Mungu ameleta kheri, maana leo nilivyotoka nyumbani kwa Dar es Salaam nikaamua nije katika maeneo yangu.
na
Unajua kumi nimewekeza.
Huku umewekeza.
Naam.
Kwa hiyo ili shamba lote la kwako hili?
Hapana, ili shamba si la kwangu bali nimechukua kiwanja. Nimechukua kiwanja hiki. Sasa hapa huwa nilimweka jamaa hapa akae. Sasa nikaona siku ya leo kwanza hebu nikaangalie. Unajua huku ukikaa miaka mingi wala ukuta watu wanabadilisha, utakuta mtu anauza eneo.
Ndio.
Sasa nikaona acha ngoja nije kwanza nije.
Ndio.
Kuangalia angalia mazingira hapa.
Mimi kila siku napita njia hii, lakini sasa sikujua kwamba hapa ni kwa rafiki yangu.
Basi bwana ni hapa. Sasa na wewe
basi nimepona ndugu. Na hapo kutafuta wewe nilikuwa nataka ushauri kwako.
Sawa sawa.
Kuna jambo kubwa sana ambalo limenishika, limenikaba.
Na maana hilo tatizo ni kubwa sana. Sasa niliomba ndugu yangu, japokuwa umenikuta katika mazingira ambayo nipo katika mazingira ambayo tofauti, naomba tukae chini ili unieleze.
Yote ni heri.
Mambo ya shamba bwana, unajua.
Ni kweli nalielewa hilo, nalielewa.
Lakini ndugu yangu tushazeeka muda mrefu bwana. Kitu gani ndugu yangu kilichokusibu?
Ndugu yangu, ilikuwa hivi.